Unajua vitu vya Mungu viko hivi hivi. Hata kama unaenda kununua kiatu, nunua kiatu. Usinunue tu kwa sababu hivi vitasaidia saidia tu. Unamnunulia mtoto wako kiatu, utapata tu miezi miwili, tutakuwa tushapata hela nyingine, utapata kiatu kingine. Acha hivyo vituko. Nunua kitu kizuri, kimpe Mungu utukufu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani unajua, oh, nimenunua tu nguo nivae vae tu hapa itanisaidia baadaye. Wakati mwingine nitakapopata hela nitanunua nguo nyingine. Acha hivyo vituko. Nunua nguo nzuri. Sijui mnanisikia watu wa Mungu.
Amen.
Wewe utanunua malapulapu mpaka lini? Kwani wewe Mungu alikuweka kwa malapulapu? Mungu atajivunia nini kwako? Na wauliza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hivi niende kwenye sasa hivi niende hata kwenye kikao chochote cha serikali nimevaa hivi. Nitawekwa nyuma. Nauliza nitawekwa nyuma? Wataniuliza mzee. Bwana Yesu atusaidie. Jana nilienda kwenye mkutano wa Wakongomani wanaomba kule. Yaani mimi nikaanza kupewa, mimi sio Mkongomani, lakini kila kitu napewa mimi. Eh bwana, atatufungia ibada, atatuombea hivi. Mimi najiuliza, eh bwana, mimi sio Mkongomani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine hata Yesu alikuwa anaonekana yuko tofauti na wengine kwa sababu alikuwa na vazi ambalo yako tofauti na nguo za watu wengine. Vazi lake Yesu anasema halikushonwa. Sijui unanisikia? Bali lilifumwa. Ni kitendo cha kufumwa. Zamani nguo za kushonwa na za kufumwa, za kufumwa zilikuwa na gharama sana kuliko za kushonwa. Ndio maana wakasema nguo zake wakazipigia kura, eh? Nguo zake wakagawana, lakini vazi wake wakalipigia kura. Kwa sababu unalipigiaje kura? Thamani ya lile vazi nani anaweza kuvaa? Ndio maana kwenye nguo zako lazima uwe kwenye nguo zako uwe na nguo na uwe na mavazi ambalo hata sasa unasikia wageni fulani wanakuja nyumbani kwako, unavaa nguo ambayo unajua hii navaa, hata wageni watajua kama hapa umefika nyumbani kwangu. Wewe hata wageni wamefika nyumbani, unavaa malapulapu tu. Unavaa nguo ambazo hata kama umevaa pensi watu wanasema hii kipensi kimeenda shule, hii pensi aliyovaa. Au sio Peter?
Amen.
Unavaa singlet watu wakiangalia ile, kama siku moja alikosea njia akapiga Kariakoo akaikuta hii singlet inauzwa 50,000. Sasa huyu jamaa akapiga kitu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wa mama kaza, hebu niletee gauni yangu lolote utakaloliona pale uniletee tumevaa. Unasema lolote. Unaojua. Wanaokujia wanakuja kukupa heshima wanasema lolote pita. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, anasema haya maneno myasikie. Lazima uwe na vitu ambavyo wakati mwingine vina utambulisho. Who are you? We ni nani?